Katika kuhakikisha uhalali wa wafanyakazi na mfumo bora wa uongozi wa uendeshaji utumishi, uongozi wa Wizara ya Afya kutoka Sierra Leone ukiongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Ndugu David Banya umefanya ziara katika Wizara ya Afya Zanzibar kwa ajili ya kupata uzoefu juu ya uratibu wa taarifa za wafanyakazi katika sekta husika.
Actually, the issue of human resource is among the important issue as far as the health system strengthening is concerned.
Suala hili la kuratibu rasilimali watu ni suala muhimu sana, hasa katika kuboresha mfumo wa sekta ya afya.
In the beginning, we actually didn't know what is the exact number. We were just estimating that maybe, and we don't know where they are.
Mwanzoni hatukuwa tukijua idadi halisi ya wafanyakazi wetu. Tulikuwa tunakisia tu na tulikuwa hatujui wapi walipo.
And when we did the verification, we found that there were a number of
Tulipofanya uhakiki ndipo tulipogundua uwepo wa wafanyakazi hewa na baadhi yao tulikuwa tukiwapa mishahara.
healthcare workers which we thought they are there, but they were not there. And some of them we used to pay them salary, you see?
Ugeni huu umepokelewa na mkurugenzi wa uendeshaji wa utumishi wa Wizara ya Afya Ndugu Juma Ramadhani, na hapa anaeleza dhamira ya ugeni huu na jinsi walivyoupokea.
Ugeni huu ni kutoka Sierra Leone na wamekuja Zanzibar kwa ajili ya kuangalia system zetu ya human resource. Wamekuja kusoma, kuangalia, kwa sababu baada ya kufuatilia huko wenyewe wameona ni vyema kuja Zanzibar kwa sababu wameona kwamba system zetu ziko vizuri.
Akizungumzia suala la changamoto ya wafanyakazi hewa katika nchi ya Sierra Leone, Ndugu Banya amesema
Zanzibar has been doing a good work in respect of the integrated health information system.
Zanzibar ina mfumo mzuri sana wa upangiliaji wa taarifa zake.
And so we believe that by coming here, we'll be able to get a lot of experience that we can take back to our country.
Hivyo tunaamini kuja kwetu hapa Zanzibar tutapata uzoefu wa kutosha ambao nasi tunaweza kuutumia katika nchi yetu.
All of the information is centered around the headquarters, and so it is difficult.
Kwa Sierra Leone, taarifa za wafanyakazi haziko pamoja, yani hakuna muunganiko wa taarifa kabisa kati ya makao makuu na taarifa za mikoani.
There is a complete disconnect between the headquarters and the regions. So therefore, when an issue arises, it is difficult for that information to be reported promptly.
Hivyo kama jambo lolote likitokea, inakuwa ni vigumu sana kwa taarifa hiyo kuripotiwa haraka. Mfano, kama nilivyoeleza wenzangu, mtu anaweza kufariki dunia, lakini inaweza kuchukua mwaka mmoja au hata miwili, serikali kuu isipate taarifa kabisa na mtu huyo akaendelea kuhudumiwa na kulipwa mishahara kama mtu aliye hai.
For instance, I just told my colleagues in the meeting that sometimes somebody could die and it will take like 1 or 2 years. That report is not there, and government continues to pay that person. All other planning is being done to address that person.
bila shaka huu utakuwa ni uhusiano mwema wa kuendelea kubadilishana uzoefu na kufundishana elimu mpya ili kuweza kuleta maendeleo katika sekta ya afya ndani ya nchi hizi. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.